Tushukuru Mungu mwenye enzi, afya umetupa, uhai vile vile, nguvu tele tele za kufanya kazi zetu, nguvu tele tele za kufanya kazi zetu. Tunakushukuru Mungu mwenye enzi, afya umetupa, uhai vile vile, nguvu tele tele za kufanya kazi zetu, nguvu tele tele za kufanya kazi zetu.
Vyote vilivyo ni mali yako Baba,
Vimewekwa mikononi mwetu, ili utukuzwe milele na milele, ili utukuzwe milele na milele.
Vyote vilivyo ni mali yako Baba,
Vimewekwa mikononi mwetu, ili utukuzwe milele na milele, ili utukuzwe milele na milele. Uhimidiwe Muumbaji wa vitu vyote, umetuzawadi kadri ya mapenzi yako. Mungu tubariki, tujitoe kwa kazi yako. Mungu tubariki,
Safari ya wana Israeli, Farao kauliza, mnakwenda nyumbani? Tunaondoka na watoto wetu wote, tena mifugo. Ninapofikiria safari ya mbinguni, moyoni najawa na furaha. Kama ndege tutawezeshwa kupaa juu angani, Yesu kiongozi wetu. Malaika wakizipuliza tarumbeta na sisi tuimbe wimbo wa Musa. Jitahidi ndugu yangu, usikose pale. Ninapofikiria safari ya mbinguni, moyoni najawa na furaha. Kama ndege tutawezeshwa kupaa juu angani, Yesu kiongozi wetu. Malaika wakizipuliza tarumbeta na sisi tuimbe wimbo wa Musa. Jitahidi ndugu yangu, usikose pale. Tutasafiri safiri kwa siku 6 ya saba tupumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha sote twende popote neno wapendwa, kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu mpumzike. Tutasafiri safiri kwa siku 6 ya saba tupumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha sote twende popote neno wapendwa, kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu mpumzike. Ni jambo gani la kuzuia wandugu siwezeshe kufika pale juu? Je, ni ugomvi au fitina, ni uzinzi au wivu? Jihoji moyoni. Kwa maombi ungama dhambi, umrudie Muumba wako atakusamehe. Yesu ndiye njia ya uzima, La kuzuia wendo kusiwezeshe kufika pale juu. Je, ni ugomvi au fitina, ni uzinzi au wivu? Jihoji moyoni. Kwa maombi ungama dhambi, umrudie Muumba wako atakusamehe. Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Tutasafiri safiri kwa siku sita ya Sabato, pumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha isiyo kifani popote na wapendwa kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu pumzike. Tutasafiri safiri kwa siku sita ya Sabato, pumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha isiyo kifani popote na wapendwa kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu pumzike. Tutasafiri safiri kwa siku sita ya Sabato, pumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha isiyo kifani popote na wapendwa kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu pumzike. Tutasafiri safiri kwa siku sita ya Sabato, pumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha isiyo kifani popote na wapendwa kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu pumzike. Tutasafiri safiri kwa siku sita ya Sabato, pumzike malangoni pa Yerusalemu, kwa furaha isiyo kifani popote na wapendwa kule mbinguni juu. Yesu atatupongeza, mmepiga vita vizuri, karibu pumzike.
Wa Mungu wakiwa kwenye ibada wakimsifu na kumtukuza Yahwe. Mtoto mmoja wa kiongozi huyu alikuwa katika ibada kanisani kwenye wali mkwano ni mlongo sekaba mu ibada tawe kalengo mlongo akawa nyumbani amekosa kuingia katika ibada. Basi mkutano ukaendelea, na mlongo huyu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mkono mrefu kama Mungu kidogo. Mkutano unaendelea, Mungu atukuzwe kwa mambo makuu yale ametutendea. Watumishi wa Mungu wananena maneno. Mwana karibu kanisa. Huyu was a very active person in church. Lakini mlongo kwa sababu alikuwa ni mjeuri akawa nyumbani. Na alipokuwa nyumbani, kijana huyu wapendwa akaingia sehemu pale feri Mombasa na akaiba laptop ya mtu. Sitamtaja ni kanisa gani, lakini kanisa moja huko Mombasa. Akaingia pale Likoni feri na akachukua laptop ya mtu. Alipochukua laptop ya huyu mtu, bahati mbaya siku hiyo akanyakwa. Watu wakaanza kumfuata, mwizi, mwizi, shika huyo. Chingukuro chachangaki omwifu omwifu ikala tila omwifu yo. Naye hakuacha laptop yake, akakimbia na kujikaza kimwanaume, akasema siku hii nimepata laptop aina ya Apple. Kale laptop mbwa hatima na hatima kebonga kwa hatima ya mpango korido hatima hatima, wanafuata mlongo. Fika sehemu akakaribia nyumbani, na alipokaribia nyumbani kwao akasema, nyumbani ndipo pana tumaini, nyumbani ndipo pana faraja, na nyumbani kunafuata. Na nyumba yao, kwa sababu ilikuwa ni karibu tu na kanisa, mkutano ulikuwa unaendelea, watu kanisani wakasikia kelele nyumbani kwa mtumishi wa Mungu huyu, kiongozi wa kanisa. Wakasema, nini inafanyika? Ile kwa sababu walikuwa katika ibada na mke wake akasema, labda twende tuone nini kinafanyika huko nyumbani. Wakati walikuwa wanajipanga hivyo, hawa watu wako na hamaki, wako na hasira ya hali ya juu. Wakasema, huyu mwizi siku ya leo tunamwangamiza, huyu mwizi siku ya leo anaenda kaburini.
Mtoto mdogo umri wa miaka 20. Ndugu yake ambaye alikuwa ni mapacha wake, naye akasema kuna nini nyumbani? Wacha niende nione kuna nini nyumbani. Ndugu wake huyo mpendwa akatoka kwa sababu mama anaweza soreni ishina ya nyumbani wangu kati memba sina zio chinzi chilembo abetugeya na musina. Na unavyojua mapacha siku nyingi wanapenda kuvaa nguo ambazo zinafanana. Kwa sababu huyo aliingia nyumbani na akafunga geti. Wakati watu walipomuona mwana amefika, wakasema gaidi ndio imefika. Manye bantu balindanga ne batilo mwifi balindanga zo mutuso masaka kanisani pa ne bandi bati. Muislamu mmoja jina lake Muhammad akamsukuma kwenye umati, akapokea kibare kofi moja kwanza mpaka chini. Wakaanza kupiga mateke ambao wakaanza kukanyaga kichwa. Mwana ametoka kanisani kwa ibada tu. Wao pata mahali na taa sina hatambui kile kinaendelea. Muislamu mmoja alikuwa amevalia kanzu, akasema mnacheza na hii hii tayari ningekuwa nimemaliza. Akafungua kanzu yake mara kanzu ya penalty, na akasema wacha nimalize hii. Akaambia watu toka. Akatoa upanga wake, akapeleka upanga kwenye shingo la mwana, na Waislamu hawarudishi mara mbili. Akapiga mwana usoni mara moja, kilichobaki ni nyama ya shingo. Damu ikatiririka, damu ikatiririka. Mwana anajaribu kuvuta pumzi, anang'ang'ana roho yake, karibu anakata roho, anajaribu kuvuta hewa, ikashindikana. Ndugu yake ameingia kwenye nyumba, amejificha chini ya kitanda. Alipojificha chini ya kitanda, anasikia mikorongo ya ndugu yake kwenye compound yao. Mlongo chini ya kitanda, anasikia ndugu yake aking'ang'ana na roho. Bwana akang'ang'ana na roho, kafika point ya kwamba amelemewa, sababu ametoa damu, pumzi imemkwisha. Bwana akatembea. Mama alipotoka naye, kwa sababu wamama wanakuwa slow na kibaba, wanatoka wanafika kwenye compound, wanaona damu imetiririka kwenye compound, wanaona mtoto wao kilichobaki ni nyama. Mama anatoa nguo na kuzitupa chini, baba anararua koti, analia, anasema mtoto wangu, watu wanasema mtoto wangu huyu mwizi, hajakuwa katika ibada. Wanapoingia kwenye nyumba, wale mama wanatofautisha. Walipoingia kwenye nyumba, mama anapata mlongo, amejivuta kutoka chini ya kitanda, na mama anajua kwamba tabia ya huyu jamaa anapenda kuiba iba. Mama akajua kwamba mwana ameuawa kwa makosa ambayo wakabaki na mlongo. Mlongo akatiririka na machozi, akasema nimekufa, ndugu yangu amekufa kwa kosa ambalo hakufanya. Hata siku ya leo ukienda, ni mmoja wa kiongozi kule Mombasa, sitataja jina. Naposoma kitabu cha Yohana 3:16, msomaji soma kwa haraka. Soma, inasema nini? Imefunga kariri. Kwa maana nini?
Kwa maana jinsi hii, Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii, kwa maana inamaanisha kwamba kuna jambo ambalo lilifanya Mungu akaupenda ulimwengu. Hawezi toa sababu ama maana bila chanzo. Kwa sababu hiyo Mungu aliupenda nini? Aliupenda ulimwengu. Kwa sababu gani hiyo Mungu aliupenda ulimwengu? Kwa sababu ambayo ulimwengu ulikuwa umezama na kuingia katika dhambi, katika hulka hiyo ya dhambi, Mungu akakupenda mimi na wewe. Na aliponipenda mimi na wewe akafanya nini msomaji? Soma.
akamtoa mwana wake wa pekee,
Ya kwamba alipompenda ulimwengu, suluhisho akaona kwamba amtoe mwanawe pekee, the only begotten son,
Ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ya kwamba ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Binadamu anapoingia katika dhambi, roho ya unabii inaniambia kwamba kulikuwa na mkutano mbinguni na mbingu zikakuwa kimya, malaika wakanyamaza kuimba, na utulivu ulipokuwa mbinguni kukawa na kikao. Wakasema, ni nani atakayekwenda kuwafia binadamu ambao wameanguka katika dhambi? Malaika akaniambia kwamba malaika wakataka kujitokeza wakuje kufia kwa binadamu. Baba akasema damu ya malaika haiwezi kukomboa binadamu. Kukawa na kikao zaidi, wakasema ni nani atakayekwenda? Roho ya nabii inaniambia kwamba kukawa na kikao kati ya baba na mwana, na baada ya muda mrefu wakaamua kwamba mwana si mwana tu, bali mwana pekee atashuka afie dhambi. Mwana huyu Yesu Kristo hakuwa na hatia, hakuwa na dhambi, alikuwa na hali ya utauwa, kwa maana mwenyewe ni Mungu, hakufanya kosa lolote, lakini akakushuka kwa minajili ya dhambi yangu. Kijana mmoja pia mtoto wa kiume kabisa. Alipokuwa duniani, huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alikuwa ni Mungu na kujishusha kiwango kwamba ajihusishe na hulka ya binadamu, aweze kuwa katika lengo ya binadamu, anaamua aje kwa kiumbe Bikira Maria na azaliwe katika hulka ya binadamu, ili mradi aweze kufika. Anapokuja kuleta mpango wa ukombozi, watu wanamkejeli na kumpuuza, watu wanamdhihaki, watu wanampiga na kumtenda. Alipomaliza huduma yake duniani, alipokuwa anakaribia kumaliza huduma yake duniani, huyu Yesu Kristo kwa sababu walimtafutia makosa ikashindikana, basi wakaamua ya kwamba kosa lilitafutwa juu chini, ili kwamba wawe anapeleka kwa ukuu wa serikali kutafutia makosa, na anafikishwa kwa mmoja wa wakuu ambaye jina lake ni Pilato. Na walipouliza umati, je, nataka kumfungulia Yesu ama Baraba? Wote kwa kauli moja wasema nini wapendwa? Wote walinena kwa kauli moja, kwa sauti za juu, mfungulie Baraba. Pilato akatupa kesi na akamtoa Baraba. Mwana wa Mungu akapewa makosa. Wakati anajaribu kufanya ukombozi wangu mimi na wewe, tunakataa hatua ya kwanza. Inafika kiwango kwamba hakuwa na makosa, lakini anajinyenyekeza kiwango kwamba anapigwa mijeledi. Katika utawala wa Rumi, mijeledi haikuwa kama mshipi wangu huu. Katika utawala wa Rumi, abemundu na pamoja kiboko wewe iboko ndio yelisiero abere mamona kichati kikabasiero mara yeno bichuma boja Mungu mwana mwana bichuma. Wakati unafika ambapo Yesu anaamua kuteswa kwa makosa yangu mimi na wewe. Askari mmoja wezi mkono kumuseta kemera kumuhono kumasi ili kwamba anapopeleka kiboko kiweze kushika, na askari mwingine ambaye Ana ujuzi wa kupiga na mkono wa kulia wa kushoto, akasimama mkono wa kulia na kushika mjeledi wake. Wakati huo anapeana moja, huyu mwingine anajibu na mjeledi mwingine. Na mjeledi huu unapopelekwa, haupeleki tu kuchapwa hivi. Unapopelekwa namna hii, unafunga na kushika mbavu. Unapokuta namna hii, inatoka na nyama. Nyama hiyo inaporuka, watu wanashangilia na kufurahia. Yesu anapigwa viboko kiasi kwamba anakosa nguvu. Huyo anapoleta, mwingine anarudisha. Huyo anapoleta, mwingine anarudisha. Lakini akanyenyekeza. Kitabu ni Isaya. Kitabu ni Isaya. Kitabu ni Isaya 53 mstari ukiwa ni wa 7. Isaya 53 mstari ukiwa ni wa 7. Mungu anasema nini?
Alionewa,
Ya kwamba alifanya nini?
alionewa, lakini alinyenyekea,
Alionewa, alionewa, lakini alinyenyekea.
wala hakufunua kichwa chake,
Wala wewe si kichwa ni kinywa, wala mfanye nini?
wala hakufunua kinywa chake,
Wala hakufunua kinywa chake,
kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni,
kama mwanakondoo anayepelekwa kichinjoni alipoonewa, hakufungua kinywa chake, hakulalamika.
na kama vile kondoo
Soma.
na kama vile kondoo anyamazavyo
Na kama vile kondoo wanyamazavyo
mbele yao wakatao manyoya yake,
mbele ya hao ambao wananyoa na kukata kondoo, naam,
naam, hakufunua kinywa chake.
hakufunua kinywa chake. Huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo, licha kwamba hakutenda dhambi, licha kwamba hakutenda makosa, hakufunua kinywa chake, ili mradi mimi na wewe tupate ukombozi. Ndiposa anasema kwamba Yesu Kristo ndiye kitovu cha Ukristo. Ndiposa tunaitwa Wakristo, watu ambao wanafuata nyayo za Kristo. Licha kwamba Yesu Kristo aliwacha nyayo zake kufuata, tunamkosea na kurudisha msalabani. Ndiposa kama unaandika mada inasema kwamba kuongoza kama Yesu. Mada inasema kwamba kuongoza kama Yesu. Leading like Jesus. Wapendwa, tumekuwa wanafiki, hatuonyeshi sura ya Mungu katika Ukristo wetu. Je, tutaenda kuongoza na kuleta mioyo kwa Kristo tusipofuata mwongozo wa Yesu? Ninaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 5 mstari ukiwa ni wa kwanza, inasema nini? Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza teremka.
Basi Naamani
Basi kulikuwa na jamaa mmoja jina lake Naamani.
jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu
Na Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi.
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake,
Ngoja. Naamani alikuwa ni nani wapendwa? Naongea na watu, naongea watu. Naamani alikuwa ni nani? Historia ninayosoma inaniambia kwamba Naamani alikuwa ni jemedari mkuu, si jemedari tu, bali alikuwa ni jemedari mkuu wa majeshi ya Syria. Unajua Syria inaposumbua katika vita sasa, haikuanza sasa, ilianza kitambo. Walikuwa na majemedari na watu ambao wanasumbua katika vita. Naamani alienda katika chuo kikuu cha Damascus, na kwa zama hizo zao, kama ungeenda chuo kikuu cha Damascus ungelipata mafunzo na elimu ya hali ya juu. Naamani akaenda katika chuo kikuu cha Damascus na akasomea masuala ya ujemedari, akasomea masuala ya kijeshi, kama ni sasa Kenya tunasema akasomea military science. Naamani akawa na ujuzi wa juu sana katika masuala ya kivita, akawa na masuala ya juu sana na ujuzi wa kindani wa majeshi ya Syria. Na alipokuwa mkuu sana jemedari huyu wa jeshi, nini kikafanyika? Soma.
na mwenye kuheshimiwa,
Na Naamani kwa sababu alikuwa amesoma sana na alikuwa jemedari, he was honorable, alikuwa anaheshimiwa sana na kila mtu. Wakati unapopata mtu anapita kwa hii barabara, mwambie mheshimiwa jambo, Kama ni mheshimiwa hata atasimama akusalimie, kwa sababu watu wanapenda kuita majina ya heshima. Hata sasa hii mzee Samson apite kwa hapa umwambie mheshimiwa, ataona umemfanyia jambo la maana. Watu wanapenda kujihusisha na nini? Na vitu vya nini? Na vitu vyenye nguvu na dhamana. Naamani akakuwa ni mtu ambaye alipewa heshima kwa sababu alikuwa ni jemedari. Nguo ambayo alivaa ilikuwa na nyota za kuonyesha kwamba yeye alikuwa jemedari. Nguo ambayo alivaa haikushonwa hivi hivi, ilishonwa kwa ujuzi na ulimbwende wa hali ya juu. Naamani alipopita barabarani, walimpigia saluti na kusema afande sana. Huyo ni Naamani. Angeifika hapa nyote mngesimama. Huyo alikuwa. Hata waheshimiwa wengine walifika sehemu, wanapoingia kanisani, wakati mchungaji anahubiri, wanasema mchungaji, fanya haraka, maana tunataka mheshimiwa aseme jambo. Hata wanamleta hata kwa madhabahu, kwa sababu ana jina mheshimiwa. Huyo alikuwa Naamani, mtu mwenye hulka ya juu na heshima ya juu. Soma.
Kwa sababu kwa mkono wake
Kwa sababu kwa mkono wa Naamani
Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda vita,
Bwana alikuwa amewapa Washami ambao ni Syria kushinda vita. Wakati wangelienda vita Naamani alikuwa mbele ya vita hivyo, walijua kwamba majeshi ya Syria yangeshinda vita hivyo, kwa sababu Naamani alikuwa na ujuzi wa hali ya juu.
lakini alikuwa mwenye ukoma.
Lakini ati nini mpendwa? Soma. Ati nini?
Lakini alikuwa mwenye ukoma.
Rudia. Soma kwa nguvu kama unaelewa soma vizuri.
Lakini alikuwa mwenye ukoma.
Hey. Lakini wapendwa, amesema nini?
Lakini.
Lakini alikuwa mwenye ukoma. Inafahamu ni nzuri sana. Anafunza masuala ya unabii na afya, lakini ametutatiza sana. Unaposema hiyo statement ina maana gani? Sehemu ya kwanza ya statement ambayo unasema inafahamu vizuri sana, ameipa katika masuala ya unabii na afya na familia, lakini unaweka the word lakini inamaanisha the first part of the sentence becomes null and void. Ya kwamba sehemu ya kwanza ya sentence hiyo inafutwa, sasa sehemu ya pili inabeba uzito. Ni kwamba Naaman alikuwa ni jemedari, ya kwamba Naaman alikuwa na ujuzi huu, ya kwamba Naaman was honorable, lakini alikuwa na ukoma. Sasa hiyo vitu vyote vinaweka kando, anabaki na ukoma. Wapendwa, ni kwamba Yesu alikufia msalabani, ni kwamba alikufa kwa makosa yake. Sisi Wakristo ambao ni Waadventista wa sasa, ambao tunasema tutaenda tukiongoza kama Yesu Kristo, ndiyo tunasema kwamba tumejua sana masuala ya unabii, ndiyo tunasema kwamba tumejua sana utambuzi wa Biblia, ndiyo tunasema kwamba tumejua masuala ya afya, ndiyo tunasema kwamba tunajua kuimba namba 1 chapter 1 verse 1, ndiyo tunasema kwamba watoto wetu tumewalea vizuri, ndiyo tunasema kwamba sheria na kanuni tumezishika, lakini matendo yetu hayaonyeshi Yesu Kristo. Je, matendo yetu ambayo yako ndani yetu, are they reflected on the outside? Unapojiita hayo, unapojiita hizi sifa na hizi hulka zote, je, matendo yako yanamuonyesha Kristo? Je, matendo yako yanamshuhudia Kristo? Tumekuwa na amani, tumejilimbikizia vitu, tumejiona sisi ni wababe, tumejiona sisi tunajua kila kitu. Tunasema kwamba tutaenda, watu wanasema tutaenda, tutaenda tukiongoza kama Yesu. Kwa mama umepiga magwanda rasmi na kwaya wanaimba Lutino Mkuu wenye rangi sasa. Lakini katika kwaya nyingi washerati umejaa, vijana wanaenda wanasema tunaenda kwanza pale kusifu Mungu, kumbe wanaenda kufanya anasa. Wazee wanasema kwamba sisi ni Old Birthday Adventist Men Organization, lakini Wamekuwa na mali, wanaukoma, hawatulii katika ndoa zao, wamejifanya mzee tupatupa na hawana chochote. Si jambo hata la kucheka. Wazee wametoroka makwao, wanatoroka majukumu kwao, lakini kibeti apelekewe shopping, ilhali watoto wao hata uniform ya shule inaruka mpaka imefika pamoja, lakini kambangu kakando kanapelekewa shopping 2,000-3,000. Alafu unasema kwamba na kazi mbele kwenda mbingu gani? Nitaenda nikiongoza kama Yesu. Yesu gani? Labda Yesu ataangalia. Wamama wamekuwa nafiki katika ndoa kiasi kwamba wanapokuwa na pesa hawataki tena kugawia wazee wao. Mnasikia hiyo kuna nani kule? Hapa ndani umevaa kikweli ile amejui saka zako. Wakizamuchise kibanga. Hawezi wapewa mnao pesa. Mume anapomwomba pesa anasema waje yeye yule mama hana hapa nyuma. Ana haja mpaka yeye. Na hata na akao hapo hela. Na mama aliomba wana lakini kusema wewe hii pesa ni ya chama. Yaani hapo anasema uza wewe, maana uza wewe ndio mwenzetu. Tunasema tumejua mengi, tunaongoza kama Yesu, lakini tunaukoma. Tunaukoma katika maisha yetu. Tunaukoma ambao umesumbua sana katika maisha yetu. Vijana shuleni unasikia wameenda katika vyuo vikuu kusoma, kumbe wamekuwa mume na mke. Dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora. Wengine wameenda kiasi kwamba Omari na Hasani wanaoana, watu ambao ni wa jinsia moja, wako katika kanisa. Sema na kazi ya Mungu. Naenda nikiongoza kama Yesu. Wapendwa, tuna ukoma katika kanisa hili. Wanakisuluni, tuna ukoma mkubwa, kwa maana tumejifanya watakatifu. Tunaingia katika ibada, tunashika Biblia karibu na mioyo yetu, yaani kuonyesha Kristo wa Wayahudi. Tunaimba Mungu atukuzwe. Unaenda kanisani, Sabato ni nzuri. Unafika kanisani, Biblia hapa. Haleluya, Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo. Najua watu wa Mungu. Unasema hayo yote na unafiki huo wote, lakini hauko karibu na Nyasaye. Utusi nambari 1. Zaka na sadaka umeweka Biblia, lakini zaka na sadaka ya Mungu unakula. Hata wengine wako hapa, hata sadaka ya mapanga hawajagusa, na wanakuja hapa wanasifu Mungu. Wanasifu Mungu gani? Hata wanasifu yule Mungu sio. Maana ibada bila matoleo si ibada. Yule amekuja hapa akasema kampuni yetu imefika. Hii watu wanalipa 150,000, tunafurahia imepita bora. Hii ni kanisa ambayo limetoa milioni 1 kama watu wametoa kwa haki na kweli. Kama kanisa la Makedonia walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Yesu Kristo, kitovu cha Ukristo wetu, anasema twende kwake. Naposoma kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana, ambao ni Ufunuo wa Yesu 3:14 teremka hadi 16. Ufunuo, soma
3:14.
kwa kanisa la Laodikia
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia, ambao ni kanisa la Kisuluni. Yeye muli mwekale ni mundu Yesu hayo mali wabona kama kwa kano. Soma.
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
Haya ndiye anenaye aliye Amina, ambaye ni nani amina huyo? Kristo Yesu. Soma.
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli.
Huyu shahidi aliye mwaminifu wa kweli anasema haya:
Nayajua matendo yako,
wewe wanakisuluni mliokaa hapa na kutazama,
nayajua matendo yako,
wenye mmekaa mitambo, Yesu anasema kwamba anajua matendo yenu,
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ya kwamba wanakisuluni Sisi hatuko baridi wala hatuko moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ya kwamba wahabere bulayi noba omwenga omulifu namwe obe omubire.
Basi kwa sababu una uvuguvugu,
Kwa sababu una uvuguvugu,
wala hu baridi wala moto,
yani hauko baridi hauko moto, hauko imani tawe.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Huyo Amina Yesu anasema kwamba kwa sababu mmekuwa wakora katika ibada, kwa sababu mmekuwa wakora katika Ukristo wenu, mnajifanya mmepiga mavazi, mnapaka taki juu ya kaburi na ndani mmeoza. Anasema kwamba huyo Amina anasema kwamba atawatapika, ya kwamba umundu hotota Amina huyu Yesu Kristo heke hotota huyu Kristo wefwe mara kola na mundu kalwiye mara nono alarusia mara na alarusia na mabubipo. Soma.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri,
Hey, kwa kuwa tunasema kwamba hey, na mimi tunajua
nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe haujui ya kuwa wewe u mnyonge
hey, hey, yaani umesema wewe ni tajiri lakini wewe ni mnyonge. Soma.
na mwenye shaka na maskini na kipofu
Na mwenye shaka, na wewe ni maskini na unajifanya ni tajiri, na wewe ni kipofu na uko uchi, yaani wewe kipofu, yaani picha wewe mpofu maana unajimbo tawe mara kosa ngara uko hey, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, kumbe unakuwa kwa makulu kwa kwani.
na uchi.
Amina anasema kwamba unajifanya kujilimbikiza hayo, lakini wewe ukipofu. Soma.
Nakupa shauri
Sasa Yesu anatupa shauri
ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
ya kwamba tununue kwake dhahabu iliyosafishwa kwa moto,
upate kuwa na tajiri,
upate kuwa na tajiri
na mavazi meupe upate kuvaa,
na ukupenda mavazi meupe usio uchi,
aibu ya uchi wako isionekane,
aibu hiyo ambayo unaleta kwa kanisa la Mungu, aibu hiyo ambayo unampea Yesu Kristo isionekane.
na dawa ya macho ya kujipaka macho
Na Yesu inalokwa kama Yesu kula mtima chefwe chimbo ni cha kiroho, ili kwamba tumwabudu katika haki na kweli, kwa maana saa imefika ambao waabudu halisi watamwabudu huyu Kristo katika haki na kweli.
upate kuona.
Soma.
20 nasema 19, wote ni wapendao mimi na wakemea.
Kuanzia hapo. Kuanzia hapo. Nipe kitabu. Nipe kitabu cha Yohana. Nipe kitabu cha Yohana. Yohana 10. Kitabu cha Yohana 10. Yohana 10. Yohana 10. Mstari ukiwa ni wa 10.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Ya kwamba wapendwa, mwivi haji ila kuchinja na kuharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima,
Ya kwamba huyu Yesu Kristo ambaye anasema tuende kwake atupe mavazi meupe, atende kwake atupe dawa, tuweke kwa macho yetu ili tuweze kuwa na macho ya kiroho, tujue kwamba saa imeisha, na aliahidi kwamba anarudi, anarudi. Anasema kwamba ni msomaji,
mimi nalikuja ili wawe na uzima,
ya kwamba yeye alikuja ili tuweze kuwa na nini?
na uzima, kisha wawe nao tele.
Ili tuweze kuwa na uzima, na si uzima tu, bali Yesu Kristo amekuja ama alikuja ili tuweze kuwa na uzima, na si uzima tu, bali uzima tele. Naposoma kitabu cha mwisho, kitabu cha Mathayo, Mathayo 10:28.
Inasema, msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho.
Hey, soma 11, si 10. Soma 11. 11 28.
Njooni kwangu
Wapendwa, huyu Yesu Kristo ambaye tunataka kwenda tukiongoza kama yeye, anasema kwamba kwa kauli ya upole, anasema tuje kwake
nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
nyinyi wote ambao mnasumbuka na kulemewa na mzigo wa dhambi,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Anaita kwa kauli ya upole ya kwamba haijalishi jambo gani ambalo umekuwa nao katika Ukristo wako ambao haijakuwa sawa, anasema kabla haujaenda ukiongoza kama yeye, uje kwake kwanza, akupe dawa, akupe mavazi, atakapokupa mavazi atakupa hekima na maarifa ya mbinguni. Utapokwenda utaenda sasa ukiongoza. Bwana asifiwe. Mtunzi wa wimbo nambari 105 nilikuwepo hapa siku ya kwanza, niliwaambia neno nani? Wimbo nambari 105, mtunzi anaitwa nani? Anaitwa nani? William Augustine Oden. Mtunzi wa wimbo huo nilisema kwamba alipotunga wimbo huo alikuwa ameshika mkono wa rafiki yake ambaye alikuwa anajaribu kukata tamaa, ama alikuwa anaelekea kukata maisha, alikuwa anaelekea kufa, na rafiki yake Thompson akamwambia, wakati huu ninaenda kukata roho, wakati huu sina matumaini ya kuishi. Akasema kitu ambacho naweza achia ulimwengu na Waadventista ambao ni mimi na wewe, ndugu yangu Oden William, kitu ambacho utafanya, imba wimbo huo na uniandikie wimbo huo kwa niaba yangu, na wimbo huo utakapoandika ufikie kila mmoja. Ndiposa wimbo huo mimi na wewe tunauimba. Naomba tuimbe wimbo huo, na iwapo kuna yeyote yule ambaye kuna sehemu ambaye anaona katika maisha yake hajakuwa anaonyesha sura ya Yesu Kristo, tutakapoimba wimbo huo tutasimama kwa ajili yao. Tuimbe wimbo huo nambari 105. Unapoimba maneno yaliyo katika wimbo huo, tafakari maneno, usiimbe tu kwa sababu ya kuimba. Tafakari maneno yaliyoko katika wimbo huo. Imba.
Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lake, panapo salama, akina wanawake, waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, ni vivu kungoja anadumu. Bwana Yesu mchungaji, akatoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake sasa, tuzidi atirishe kwake tu salama. Sikia wito wake,
Tena adui shetani
Kama mbwa wa mwitu atatuharibu, tunaitwa na Yesu Mkombozi wetu,
ini
panapo nafasi
huita.
kuita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu. Bwana Yesu mchunga.
Kuita kwa upole, uliyepotea uje kwake. Unapokuja na kungoja, tayari amefungua mikono, tayari kukumbatia na kukupa hadhi ya kukwambia mwanangu uliyepotea, karibu nyumbani. Sijui umepotea kwa njia gani katika Ukristo wako. Tutakapokuwa tunafanya dua nayo uombe kimoyomoyo, mahali ambapo umeenda kinyume, fanya matengenezo, kwa maana huyu aliyetuahidi kwamba anakuja, hakika anakuja. Hatujui atakuja lini, hatujui saa wala nyakati, siku wala mwezi wala mwaka, ajuaye ni yeye peke yake. Ujiweke tayari. Unapojiweka tayari, umeachiwa mwito mkubwa sana ya kwamba uweze kuenenda, uende ubiri, uende wapi kufanya, nenda katika mataifa, wafanye wote kuwa wanafunzi, waleta wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya hayo mwafundishe. Huo ndio wito kuu ambao umeitiwa ili wa kuitwa na kanisa, lakini hautaenda kama hujafanya matengenezo kwenye moyo na nafsi yako. Mbeleni kuna maombi makuu ambayo tunataka kufanya. Sanduku hiki ni prayer box, naomba iweze kuletwa. Watu wa Mungu walileta, na kama kuna yule ambaye anataka bado anaandika, nakupa dakika moja uandike ifike hapa kabla hatujaanza maombi. Andika ambapo tunataka kufanya maombi haya. Na tutakapomaliza ibada siku ya leo, sanduku hiki tutakichoma kwa kisha ishara ya utakaso, ishara ya utakaso. Kama kuna yule ambaye anaandika, aandike kwa dakika moja, weke karatasi hicho. Kisha nitaita mtumishi wa Mungu Mzee Famba uje hapa ili tuweze kufanya maombi kwa minajili ya wapendwa. Tutakapokuwa tunafanya maombi haya maalum, tuombee kimoyo. Haijalishi jambo gani ambalo limekuwa linakusumbua katika maisha. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi, kwa maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, na lolote utakaloliomba kwa jina la Yesu, Mungu ataweza kukupa. Haijalishi ni jambo dogo kiasi gani, haijalishi ni jambo kubwa kiasi gani, yote yanawezekana miguuni pa Nyasaye. Weka tu nafasi hiyo, kisha tutafanya dua, tutafanya dua mbele za Nyasaye. Fanya maombi haya, maombi itakayofanya mwisho itakuwa kufunga mkutano. Na kufanya maombi haya, kuna maombi mengine ya matatizo na mambo ambayo tunahitaji tutakayoyaombea. Kuna maombi na risala za mwisho. Usifungiwe nje. Katika makambi haya kuna watu ambao Mungu amewatendea, lakini hivi Mungu alivyowatendea, lakini kwa sababu ya muda tutawapa nafasi. Lakini kuna watu ambao katika makambi haya tulikuwa tunaomba nao Mungu amewatendea. Na hata saa zingine Yesu alipofanya miujiza, alipokuwa anahubiri, alipoponya, saa zingine hakuwasimamisha, hata hakuwasimamisha kuambia neno, bali walijiendelea. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu amefanya katika mkutano huu, sitawataja kwa majina, lakini wengi wamekuja siku ya leo wakasema Mungu ametenda. Na kufanya maombi haya mwisho, wasilisha tu jambo lolote ambalo unahitaji. Asante. Hatimaye imekwisha. Naomba mtumishi wa Mungu ambaye utaanza na dua. Mtumishi wa Mungu kwamba ataelekea, alafu mimi nitamaliza.
Dua hizi kwa visanduku hizi tutamaliza sogea hapo na kushika. Kama ni dua
Okay, kwa njia ya pekee tutaweza kuamini na tupate ombi. Mtakatifu Mungu Baba uishiye mbinguni, sisi ni wanadamu wanyonge na wadhaifu. Kama wenye dhambi, kwa njia ya pekee tunaomba msamaha. Tusafishe na udhalimu wote, zaidi ya yote uweze kututakasa. Mbele yetu kuna dua ya wana na binti zako kwa ajili ya dhambi. Kuna masumbufu na changamoto nyingi za maisha, panda shuka ya maisha ni nyingi, lakini hakuna kimbilio ila ni kwako. Kuna sala nyingi ambazo sisi hatuwezi tukafahamu kama wanadamu, lakini kwenye kijisanduku hiki sala hizi unazifahamu. Zidi kutenda kulingana na mapenzi yako. Wengine wana masumbuko ya ndoa, wengine wanatafuta ajira, wengine wanatafuta elimu, wengine wanatafuta fedha. Mahitaji ni mengi, lakini Yesu, wewe hakuna yeyote aliyekuja kwako akafadhaika. Zidi kututendea kulingana na mapenzi yako. Wengine wametoa sadaka za shukrani wakiwa na ombi maalum, zidi kuwatendea kulingana na mapenzi yako. Tukumbuke katika ufalme wako utakaporejea mara ya pili, mapenzi yako yazidi kutendeka. Sisi kama watumishi wako tusamehe makosa yetu, tukumbuke katika ufalme wako. Zidi kutupa nguvu ya kuwahubiri na wengine Injili. Mapenzi yako na yatendeke tangu sasa hata ukamilifu wa dahari. Kwa jina la Yesu, kwa imani tunaomba. Amen.
Pamoja na hayo, Mungu wetu, katika historia hatujawahi kusoma popote ambapo kwa mtu yeyote aliyekutana pamoja na wewe akabaki jinsi alivyokuwa. Na katika kisanduku hiki, Mwokozi wetu, ahadi nyingi sana uliweza kuwapa watoto wako, na ukasema ya kwamba uko tayari kutekeleza ahadi, lakini ukauliza kama unaweza kuiona. Mungu wetu, ninakumbuka siku moja kuna mama mmoja ambaye aliyekuwa Mfoinike, ambaye si wa taifa la Israeli. Mungu wetu alitafuta baraka katika taifa lako. Jambo hili Mungu wetu, kwa sababu ya makosa na hali yake ya dhambi, hukumwacha bure, lakini ulimtumisha pamoja na watoto wako. Ninakumbuka jemedari mmoja ambaye aliyekuwa na matatizo sawia na haya yaliyomo katika kisanduku hiki. Kwa sababu ya uovu wake, Mungu alihitaji neno moja katika kinywa chake chako ili kwamba aweze kupata uponyaji. Vile vile na wote waliotumbukiza matatizo yao katika kisanduku hiki, Mungu wetu, mchana wa leo, kwa sababu ya uovu wetu tunahitaji utuambie neno moja peke yake ili uweze kusogeza matatizo haya ikawe pamoja nasi, tupate nafasi ya kufurahi na wetu. Asante kwa ajili ya ahadi zako. Asante Mwokozi wetu, jina lako litukuzwe na katika jina la Yesu.
Baba yetu na Mungu wetu, yote ni kukiri na kutambua kwamba wewe ni Muumba. Ukuu wako umeeleza namna gani? Karne zote zimekuja kupita, lakini jina lako limebaki kupata nguvu na sifa tele, kwa maana ya makuu ambayo umetenda. Mwenyezi Mungu, sisi wana dhambi tumetanga mbali mapenzi yako, hatufai hata kusimama na kuweka dua hizi. Mimi mwenyewe nilikuwa mkuu wa watenda dhambi. Naomba Mwenyezi Mungu uweze kunipa msamaha wa dhambi na uweze kutupa sote tulio katika mkutano huu msamaha wa dhambi, ili dua zetu ziweze kupata kibali machoni pako. Palipote ambapo ya mapenzi yako, sisi tu binadamu Mungu, naomba uweze kutubariki, uweze kutukumbuka, na zaidi ya yote Baba, uweze kutupa utakaso. Kwenye mkutano huu kuna watu ambao Matatizo mengi ambayo sisi kama binadamu hatuwezi jua, lakini wewe ujuaye hata mbele zilizo katika kichwa chetu, najua matatizo ya kila mmoja. Naomba katika njia ya kipekee, ewe Simba wa Yuda, mwamba imara, Mungu Elohim, uweze kushuka na uweze kugusa tatizo la huyo ambaye amesimama na yule ambaye ameketi kwa minajili ya matatizo yake. Mbeleni kuna kisanduku, ndani yake kuna mambo makubwa, mambo ya uzito, mambo ambayo hata sisi tunashika kama makuhani, lakini uzito wake unatushinda. Hatuna suluhisho, hatuna mbinu ya kuwapa rehema na faraja. Yote matatizo haya Baba, tunakulilia na kuomba ya kwamba jinsi ulivyoshuka na kujidhihirisha katika mlima wa Karmeli, uweze kushuka na uweze kukumbatiana na shida hizi. Itabaki kuwa ushuhuda ya kwamba katika mwaka 2024 Mungu hakika alinitendea, Mungu hakika alinitendea. Baba wa mbinguni, ewe Simba wa Yuda, Baba wetu ambaye ni Mungu wa kipekee, hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu, hatuna Mungu mwingine wa kumwomba. Tunaomba kwamba dua hizi uweze kuzikubali na uweze kujibu kulingana na mapenzi yako. Baba, kuna dhambi ambayo imefanywa itakayofanya dua hizi zisiweze kufika machoni pako. Naomba kwamba dhambi hiyo uweze kusamehe. Unaposamehe takasa, unapotakasa Baba bariki. Labda kwa midomo yangu michafu sijaomba dua hizi jinsi inavyofaa kuomba. Kama nimeomba katika lugha ambayo mbingu haielewi, naomba Roho Mtakatifu aweze kuweka maombi haya katika lugha ambayo mbingu itaweza kuelewa, na mbingu itakapoelewa, Baba jibu maombi haya. Kutuagiza kwamba mnaposali msali kama ile wale ambao hawajui ile walisaliwa, bali ukatuagiza kwamba mnaposali salini hivi. Sala ya Bwana wote tuseme: Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Asante. Mungu aweze kuwabariki. Amani ya Bwana iweze kuwa